أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu katika iman, saumu zipo za aina nyingi kama tunavyojua. Zipo za haramu, zipo za halali, zipo za wajib, zipo ambazo ni sunna wa hakadha, na ziko ambazo ni makruhu. Katika saumu ambazo ni za lazima, siyamu shahri Ramadhana, ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kufunga mwezi wa mtukufu wa Ramadhani ni fardhu ainin, ni faridha ya lazima. Allah subhana jalla jalalu katika Qur'ani kabainisha hili aliposema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mloamini mmefaradhishiwa juu yenu kufunga mwezi wa Ramadhani. Na Allah subhana jalla jalalu amesema, faman shahida minkumu shahra falyasumhu, na yule ambaye atauona mwezi muandamo wa Ramadhani katika mji wake akiwa hana katazo lolote la ufungaji, basi ni lazima afunge mwezi ule. Falyasumhu ni fi'lul amri, kwa hivyo na amri ni ya wajibu. Ama sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ni nyingi sana zinazoelezea ulazima wa mtu kufunga, na katika hayo ni hadithi ambayo imetaja kwamba nguzo za Uislamu ni tano. Miongoni mwa nguzo hizo ni saumu shahri Ramadhan au siyamu shahri Ramadhan, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hapana khilafu yoyote baina ya wanachuoni kuhusu ulazima na uwajibu wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kwa ajili hii basi, yoyote yule atakayepinga ulazima na uwajibu wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, hukumu yake atakuwa ametoka katika Uislamu vovote vile itakavyokuwa. Kwa hivyo inachotakikana ni mtu ajue ulazima huo na aamini na aitakidi ulazima huo. Lakini pia kwa kuwa huwezi kufunga mpaka uwe na ilmu na ujuzi ya kujua kwamba hiyo funga ni wajibu. Kwa maana hii basi, alilmu bi rukuniyati shahri Ramadhana, kuwa na ilmu ya kwamba ufungaji, kujua kwamba kufunga mwezi wa Ramadhani ni wajibu, wa wujubihi, na kujua wajibu wake, fardhun aidha, ni faridha vile vile. Kwa hivyo inatakikana kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja awe amejua kwamba siku fulani au hivi sasa inakaribia, na awe amejua mambo mbalimbali yanayohusiana na ilmu ya yale yanayohusika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pamoja na kwamba mwezi wa Ramadhani ni lazima mwanadamu kufunga ndani yake, lakini hunaka fadhail jamma, kuna fadhila nyingi sana ambazo zimetajwa zikielezea ubora na uzuri na ukubwa na fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza kabisa, miongoni mwa ubora wake ni kwamba fihi bada Allah subhanahu wa ta'ala fi inzali kitabi, ni katika mwezi wa Ramadhani ambapo Allah subhanahu jalla jalalu alianza kwa kuteremsha Qur'ani tukufu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin minal huda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Qur'ani imeshushwa, imeanza kushushwa ndani yake.
Na ndani yake hiyo Qur'ani kuna ubainifu na uongofu na upambanuo kwa watu wote. Wal Qur'anu hidayah, ikiwa uongofu, upambanuzi, maelekezo yalianza kushuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ubora wa pili, anna fihi laila khairun min alfi shahr, katika mwezi wa Ramadhani kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000 ambayo ni miaka 83 na baadhi ya miezi au baadhi ya siku. Allah mtukufu habainisha, inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Allah mtukufu anabainisha katika aya hii kwamba hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Halafu ni lipi lenye kukujulisha huo usiku wenye cheo? Khairun min alfi shahr, usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000. Katika usiku huo tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanateremka malaika wote na kiongozi wao Jibrili akiwa pamoja nao, biidhni rabbihim, kwa idhni ya Mola wao. Na siku hiyo inakuwa ni salamun, ni amani, hatta matla alfajr, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Kwa hivyo ni katika mwezi huu wa Ramadhani ambapo ndani yake tunapata fadhila na ubora huu wa kuwa iliteremka ndani yake Qur'ani, lakini pia ndani yake kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Lakini miongoni mwa ubora wake ni kwamba wale wenye kufunga, anna lisaimina almuwafina baban fil janna yusamma baba rayyan, kwamba wale wenye kufunga na wakawa wanatekeleza uzuri funga zao ndani ya mwezi wa Ramadhani na nje ya mwezi wa Ramadhani, lakini wanafunga vizuri, watakuwa wana mlango wamewekewa katika pepo ambao ni special kwa ajili yao, ambao unaitwa Babu Rayyan. Mlango huu ndio wataitwa wale ambao wenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia miongoni mwa fadhila na ubora ya mwezi wa Ramadhani kwamba mwenye kufunga lahu da'wa mustajaba la turad, anayo dua anayopewa na Allah mtukufu fursa, akiomba dua hiyo hata acha kujibiwa, kama mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema, inna lisaimi da'wa inda fitrihi da'wa, mwenye kufunga wakati anapoftari anaambiwa asome dua pale, kwa sababu wakati ule ni katika wakati ambao atapata kukubaliwa ile funga yake. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani yakthuru fihi alghufranu, ndani yake kuna kusamehewa dhambi kwa wingi sana, wa kabulu taubati ibadi, na kukubaliwa toba za waja, kwa sababu ni mwezi ambao malipo yake yanaongezeka, yanakuwa ni maradufu. Lakini pia Allah mtukufu ndani ya mwezi wa Ramadhani anawanyanyua waja daraja za juu kabisa za ibada, kwa sababu saumu ni katika ibada zenye kusifika kwa namna ya ikhlasi, na kwamba mtu anakuwa mukhlisan lillahi azza wa jalla. Na imepokewa kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliulizwa, kwa nini unafunga siku ya Alhamisi na Jumatatu? Na akataja miongoni mwa asbabi za yeye kufunga Jumatatu ni kwamba huwa yaumun turfa'u a'malul ibadi, ni katika siku ambazo yananyanyuliwa matendo ya waja. Wa ana uhibbu an turfa'a a'mali wa ana saim, na Mtume akasema napenda matendo yangu yanyanyuliwe hali ya kuwa mimi nimefunga. Zaidi ya hapo, Ndani ya mwezi wa Ramadhani tuftahu abwabu aljanna, hufunguliwa milango minane ya pepo, watughlaqu abwabu nirani, na hufungwa milango saba ya moto, watusafadu shayatin, lakini pia huwa wanafungwa minyororo mashaitani. Kwa hivyo katika mwezi wa Ramadhani malaika wa kheri yunadi, huwa analingania watu na anawaita, anawaambia abshir ya baghi alkhair, furahi ewe mwenye kutaka kheri. Abshir ya baghi alkhair, furahi ewe mwenye kutaka kheri, kwamba huu ni wakati ambao wewe tayari umepewa kwa ajili ya kujitengeneza, kwa ajili ya. Kwa hivyo ala alumumi ayuha alikhwa alakarim, ni muhimu sana watu wakagtanim, wakatumia fursa hii ya mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kupata fadhila hizi na ubora huu ambao umetajwa katika Qur'ani na umetajwa katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunamwomba Allah subhanahu tutakabalie katika haya na tukutane katika halqa yetu ya tatu biidhnillahi taala.
يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين.
Barakallahu fikum wa ahsana Allahu ilaikum, tukiongelea namna gani ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayakumullah.
طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا.